Tuje katika zama zetu za leo, ikiwa kipengele hichi kinatafsiriwa katika hali kama hiyo, ni kuto kutoa mkono kwa utiifu kwa hao wasimamizi wa viongozi, lakini wakati huo huo wewe usitoke kwa wao. Yani inawezekana wakati mwingine umehisi mambo mabaya kwao, sasa usiseme naacha, natoka mimi kwa sababu tu umeona kitu kwao. Hapana, Uislamu hauhimizi hivyo. Wala tatalamas akhtaahum, na wala tusichunguze tukatafuta makosa yao, wa auratihim, na zile kasoro zao tukazitafuta tafuta, kisha watufishia baina nasi, wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu. Unakusudia nini? Wakusudia wewe manake kumuondosha, kama tulivyo hivi sasa, siasa za sasa zilivyo duniani, ili wewe upate kuungwa mkono na watu wakunge wewe, basi wewe unatafuta wapi ndapasema watu watashindwa kumuunga mkono mtu fulani. Unaanza kutafuta kasoro zake, unaanza kutafuta makosa yake, alafu hayo unaibua na kuyasema kwa watu, watu wayatambue na waelewe, lengo kwamba wamwache yeye wakunge mkono wewe. Sasa zilivyo hivi sasa. Sasa tunarudi kwa sisi Waislamu, tunachoambiwa hapa sasa, hata kama wewe utaweza kuona tatizo au kasoro kwa kiongozi anayekusimamia wewe katika viongozi wa Kiislamu, basi bado huna nafasi ya kukaa kijiweni na kuanza kusema kosa lile kulieneza kule, au kasoro yake kaisema kueneza kule. Huyu ni kiongozi. Ukisema hivyo unakusudia vipi? Watu waache nguvu kwake, watu wamdharau, watu wampinge, watu wasimtii, unaharibu. Sio sahihi njia hiyo kuifanya. Na haya ndio yalitokezea wakati wa uongozi wa Saidina Ali, Saidina Uthmani. Mambo yalianza katika mazingira kama hayo. Watu walianza kutafuta matatizo, wakaanza kuyaeneza kwa watu, wanatia kasumba ili wasiunge mkono wale. Mwisho wa siku vita ikatokea, Uthmani akauliwa. Miongoni mwa sababu za kuuliwa ni kwamba watu kama hao walikuwa wanatafuta tafuta zile kasoro kasoro na kuzieleza tena kwenye kadamnasi na vijiweni. Lengo lao lilikuwa ni nini? Kuungwa mkono kwa mambo wanataka kuyafanya wao ili kupindua yale madaraka alikuwa na Uthmani. Tena hawa ni watu wabaya sana. Walikuwa wakiongozwa na Mayahudi ambao hawana nia nzuri na utawala, hawataki kuona utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo wakatengeneza mazingira kama hayo kwamba wanatafuta tafuta makosa, kwamba huyu ana makosa haya, alafu akawa anapeleka watu, huyu hafai, wakaanza hafai kwa kiongozi kadha kadha, yanasemwa yale, watu wakaemkwa, hatimaye watu wakaenda kumuua Uthman ibn Affan. Hili Waislamu tunakatazwa, sio njia sahihi na si mwenendo walikuwa na watu wema walitangulia. Hilo ni kosa, tusifanye mambo hayo Waislamu. Leo si imekuwa ndo ada yetu, ndo desturi yetu kusemana kwa maneno makali na mabaya na machafu machafu, ndo maisha yetu, na huo ni mtihani mkubwa sana. Naomba Allah tuafu katika hilo inshallah. Wa minan nasihati lahum, na miongoni mwa nasaha kwa wao viongozi, idha kana indaka ilmun, kama wewe unayo elimu, wa qudratun, na una uwezo, antansahum, kuwa nasi wao, fima bainaka wa bainahum, yaliko baina yako na baina ya wao, tuwasil ilaihim nasiha, utaziwasilisha kwa wao nasaha, watuballighuhum, na utazifikisha, watuballighuhum, na utazifikisha nasaha kwa wao, bil akhta'i, kwa yale makosa, alati ambayo tahsulu minhum, yanayotoka kwa wao, au min ra'iyatihim, au kupitia kwa raia wao wanaongoza. Tuballighuhum, utawafikishia bidhalika, hizo nasaha. Wala tatahadath biha fil majalis, lakini usiende ukazungumza kwenye vikao vya karata, vikao vya keram, vikao vijiweni humo, maskanini humo. Kama kweli wewe una ilmu afu una uwezo, basi wafuate katika njia zilizokuwa sahihi nzuri, kawanasihi pasina kuwaanika hadharani mbele za watu. Hilo lisifanyike, wafuatwe wakanasihi katika njia iliyokuwa nzuri. Hadha min alghishi, kitendo cha kwenda wewe kueneza katika vikao mbalimbali au maeneo yasiyofaa, hii ni katika aina ya ghishi, udanganyifu na khiana ambayo utakuwa unaifanya wewe, ambayo si katika jambo la dini. Min alghishi, si katika jambo la dini, dini haiko hivyo. Fanasiha, nasaha, an tuaddia ilaihim nasiha minka ilaihim, ni wewe kuzitekeleza kuwapelekea wao nasaha kwako wewe, ilaihim, kuwapelekea wao. Hadhihi ya nasihatu liwalii al-amri, hizi ndo nasaha ambazo Inafaa kupewa yule kiongozi katika mambo katika jamii, liwalii amri, kiongozi katika jamii. Wakadhalika min nasihati liwalii amri, pia miongoni mwa nasaha kwa waliyul amri, alqiyamu bil amali alladhi yuwallika alayhi, ni wewe kusimama na kutekeleza lile jambo ambalo yeye amekupa wewe. Mfano, amekupa jukumu lisimamie pahala, kama kiongozi pahala fulani Kiamboni au jimbo fulani, basi unatakiwa usimamie kwa uadilifu, usifanye khiana wala ghishi. Usiende pale tena ikawa maisha yako wewe sasa, ili ufanye lazima wale watu wakupe chochote, ili ufanye lazima jambo wakuahidi wale watu. Tekeleza kama ulivyoaminiwa jambo lile, lisimame kwa uadilifu ulikuwa mkubwa sana. Waislamu, leo kuna mtu alizungumza kitu, naomba nikizungumza hapa kwa njia ya faida, hasa katika eneo hili kama hili, kwamba mimi endapo nitakwenda kuiba kwa serikali za kitwaguti ambazo si serikali za Kiislamu. Kama wewe ni muumini Muislamu, sheria yako inakuongozaje? Hauna ruhusa ya kuiba, iwe na imebia muumini au ni si muumini, wewe utakuwa na dhamana na ile ni haki, lazima urejeshe. Usiseme kwa sababu ni kafiri basi haki yake haitorejeshwa kwake, itarejeshwa japo haitomfaa, lakini itarejeshwa kwake haki. Kwa hiyo utaadhibiwa kwa lile jambo, usiende kumwibia yule. Sambamba na hilo sasa, kuna watu wanapewa majukumu mbalimbali kuyasimamia. Utawala wenyewe si wa Kiislamu, wana wakitwaguti, dhulma tupu, mashaka makubwa. Sasa wewe unasema mashaka makubwa, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako ndani ya sharti zao. Ina maana wewe amekuita mtu mwajiri yote, kwa sababu unapokuwa katika jamii yawezekana kuna jambo fulani au kuna kampuni fulani, kampuni ile inasimamiwa na mtu ambaye si Muislamu, ni kafiri total, lakini jambo linalofanyika la halali, na wewe ukaajiriwa mle kwenye kampuni ile kufanya kazi na kampuni ile. Kwa ukiingia pale wewe umeingia Muislamu. Mbali na masharti ambayo mtakubaliana pale, masharti ndio yale yale ambayo Uislamu unayataka. Uwe mwaminifu, ufanye kazi kwa juhudi, usipende kuhimizwa kila wakati, usiwe na ghishi, yale yote Uislamu ndio unavyotaka. Kwa hiyo uyafanye kama dini inavyotaka uyafanye. Useme kwa sababu huyu jamaa ni kafiri, nimharibie tu. Una jukumu mbele ya Mungu na utahukumiwa. Tena dhambi kubwa sana hiyo. Leo nenda mahospitalini ambayo wanasema watu wameajiriwa na serikali. Hospitali ya private ukienda unavyohudumiwa, yule mhudumu anavyokwenda spidi kuhudumia wewe, nenda mfano wa Rahma, Mustasfa Rahma, huduma utakayopewa pale na utakavyopokelewa na kusaidiwa ni tofauti ukienda Mnazi Mmoja. Ukienda Mnazi Mmoja tofauti kabisa. Tofauti yote, lakini nasema tofauti kubwa sana ipo. Kwa nini Rahma na ikawa tofauti na kule? Kwa sababu watu wa Rahma wanajua pale ni hii si ya serikali, hii ni mtu maalum, hataki upuuzi. Ukifanya masara malalamiko kaja mengi, wewe kazi unaachishwa. Ama kule hii ya serikali bwana. Kwa maana hiyo mtu kule bwana hafanyi. Wanasema wenyewe kama huna chochote au huna jamaa usiende kule, utakufa humo humo. Kwa ukienda kule wewe, wahudumu wanavyohudumu sasa kule hawako sharp, hawajali. Wakati mwingine huyu mgonjwa na matatizo anatakiwa asaidiwe haraka haraka, lakini unaona mtu anadelay sana, hana mapenzi makubwa na shauku kumsaidia mgonjwa alivyo, kwa sababu ni wajibu wake na ndio Uislamu anatakiwa afanye vile. Unamkuta huyo kadelay hata habari hana. Ila akija mtu ambaye aidha ni wake jamaa wa karibu au mtu ashapeleka mkono wake mzuri, basi utamuona activeness yake ilivyo kwenye jambo lile ni kubwa sana. Sasa hili ni tatizo na ni kosa kwa mujibu wa imani yako wewe, unakuwa hujafanya sahihi. Aliyekuweka amekupa jukumu, hata kama mfumo si wa Kiislamu, lakini yeye aliyekuweka jambo alifanya ni la Kiislamu, ni zuri, si jambo la haramu, basi watakiwa ulifanye kwa ufanisi mkubwa, kwani Allah pale ulipo unaandikiwa kheri, utaandikiwa na shari utaandikiwa. Inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan yutqinahu. Hadithi hiyo, anampenda Allah mja ambaye akipewa jambo analifanya kwa makini mkubwa sana. Walimu maskulini hakabisa hawana habari, wamekaa namba 4, Chai kwenda mbele si tatizo, lakini huduma kwa wale watoto zinakuwa ni ndogo kupita kiasi, hawashughulikiwi, kisa mshahara mdogo. Pengine au mtu atakwambia hivyo, mshahara mdogo bwana, hamna chochote bwana. Sasa mbona umekubali sasa mkataba huu? Kama ni mshahara mdogo, basi acha mkataba, tafuta mshahara mkubwa, fanya kazi vizuri. Unahisi unaweza, japo mshahara mdogo, fanya kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo ghishi hii Muislamu utaulizwa mbele ya Allah na utajibu, ili ulelewe. Kwa hiyo huo umakini wa hali ya juu. Ukasema hili bwana, hapana, unahusika wewe Muislamu, umeingia hapo kama Muislamu, hujaingia hapo kama wewe ni kafiri, umeingia kama Muislamu. Kwa hiyo kama Muislamu utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.